Uongozi wa chama cha CCU na UDA umejitokeza na kutoa malalamishi kuwa uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta kaunti ya Machakos utakumbwa na udanganyifu, wakidai kuwa serikali kuu ina njama ya kuiba kura kumsaidia Anne Kavindu wa Wiper kutoa ushindi.
Tumeweza kushuhudia mambo ambayo hayafai katika uchaguzi wowote.
Tunajua serikali inatumia hii pesa ya wanawake na vijana ili kujifanya kuwa wanawasaidia wakati huu ambaye ni wa campaign ya senatorial position ya Machakos by election.
Vyama hivyo ambavyo vinawagombea katika kiti hicho vilitoa madai hayo mapema hii leo, huku katibu mkuu wa chama cha Uzalendo Philippe Saja na mwenzake Johnston Muthama wa UDA wakisema kuwa wako tayari kupinga matokeo ya uchaguzi huo katika mahakama.
Sisi hatutaruhusu hivyo kwa sababu tunataka siasa ambaye inafanywa na mikakati ambayo tumeelewana.
Machifu, manaibu wa chief wakitumana watu waletwe katika mkutano, na wakija pale wanakuja kupewa pesa, na uongozi wa serikali wa sub county unafanya hiyo kazi.
Viongozi hawa wameitaka tume ya uchaguzi IEBC kuwajibika mapema na kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa njia ya halali.
Na hii ni kazi ya IEBC, wafanye kazi yao, kwa sababu sisi tunaona ni serikali ambaye inatumia kuonga watu na mali ambaye ni yetu wananchi.
Tume ambayo ni ya uchaguzi kwamba lazima wasimame imara na wachukue hatua.
Philippe Saja alisema kuwa yuko na ushahidi wa kutosha wa namna wizi wa kura eneo hilo utafanyika.
Hii ikome haraka iwezekanavyo. Kama chama tutaandika barua kwa IEBC officially ili iwache tu kuwa ni mdomo ambaye tunaongea.
Haya yalijiri wakati ambapo mgombea wa chama cha Maendeleo Chapchap Mutua Katuku akiendelea kujipigia debe na kuwataka wakaazi wa Machakos kumpigia kura.
Wanataka maneno ya 2021 18th kuchagua seneta ambayo watawakilisha watu wa Machakos katika Senate ya Kenya.
Katuku alimsuta kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kuwataka wakazi hao kumuunga mkono Anne Kavindu.
Tuwaambie hiyo ni being selfish, wanataka kuwa selfish na waheshimu watu wa kaunti wa Machakos. Watu wa kaunti wa Machakos wanataka kuchagua seneta wao kwa interest ya mambo yao.
Uchaguzi huo mdogo wa useneta kaunti hiyo umepangwa kufanyika mnamo Machi tarehe 18 mwaka huu. Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Aida Munzatsi.